Mpira ule Kahole amerusha mpira, kimbilia sasa, utolewa nje, unakuwa ni wa kurusha kuelekea tena Tanzania Prisons, kwenda kurusha Frank Kahole wa Mtibwa Sugar, kusha rusha haraka haraka, na madamu alilala. Haya, Ismail Mgunda anatisha kidogo. Ismail Mgunda anageuka, anapiga 1-2, piga mpira mrefu kabisa huku, anakataa hapa. Cassian Ponera kimbilia katikati ya uwanja, wanachukua tena Tanzania Prisons, inapigwa vizuri kabisa huku, hatari katika lango la timu, apiga shuti. Haya, Mgunda bado nayo sasa, ile nini madhambi, ilipigwa cross nzuri kabisa, ni chini chini ile. Boniface,
Mpira pale ulikuwa zaidi lipatikane bao, lakini wafungaji wa Prison walijisahau, kwani kipa na mabeki wengine pale wote walianguka. Mpira ulikuwa unatafuta nani anaingize kimiani, lakini haikuwa bahati ya Prison leo.
haikuwa bahati ya Prisons ama nafasi hiyo wameipoteza. Kwenda kupigwa faulu sasa na Joshua Nyantini, anakwenda kupiga faulu Joshua Nyantini. Sikiliza faulu hiyo msikilizaji wa TBC FM. Joshua Nyantini alihitajika kuweza kucheza ile faulu iliyopigwa na Joshua Nyantini, ilikuwa inakwenda moja kwa moja kambani, akaicheza na kuwa ni kona. Kwenda kupiga kona hiyo na ya kwanza ya kipindi cha pili kwa upande wa Tanzania Prisons, kwenda kupigwa na Ezekiel Mwashilindi. Ezekiel Mwashilindi kwenda kupiga kona hiyo, piga kona vizuri kabisa huku, cheza vile bado hatari katika lango la timu ya Mtibwa Sugar, lakini wanaondosha hatari hiyo kabisa. Mtibwa Sukari ondosha kabisa tena vile vile Tanzania Prisons na kwenda kurusha sasa kuelekea lango la timu ya Mtibwa tena. Tanzania Prisons kusha rusha tayari haraka haraka, anaukimbilia na unatola nje, unakuwa nini? Kurusha kuelekea Mtibwa Sukari. Rusha mpira huku, rusha vibaya mpira, kautoa mwenyewe nje. Kahole sasa, Frank Kahole wa Mtibwa Sugar, piga mpira huku kumtafuta Ismail Mhesa, lakini anakataa hapa, wanaondosha, unakwenda moja kwa moja kwa goalkeeper Razak Shekimweli. Shekimweli kwake Isa Rashid, Baba Ubaya, Baba Ubaya anakwenda, Baba Ubaya. Isa Rashid apiga mpiga mrefu kabisa huku kumtafuta Kibabage. Kibabage anatisha, Kibabage anarudi tena kwake Isa Rashid, katikati Kibabage tena Charles Ilonfa. Haya, rejea nzuri kabisa huku, hatari katika lango tena kwa kile pale nini? Goal kick. Ismail Mgunda aliunganisha kwa kichwa cross ile ambayo imepigwa, lakini ukatoka nje na kuwa ni goal kick. Kwenda kupiga Razak Shekimweli, piga mpira mrefu kabisa huko Shekimweli, cheza kwa kichwa hapa Ismail Mhesa, wanakimbilia sasa, anaondosha, chukua tena Jumanne Elifadhili anapiga mpira mrefu kabisa huku mbele, ruka kwa kichwa kile anakataa hapa Cassian Ponera anapiga tiktaka tena. Haya, Nyantini, Nyantini, Nyantini anaukimbilia mpira usitoke ule, piga mzuri kabisa huku, wanapambana hapa, inakuwa nini ile? Goal kick. Ismail Mgunda pambana kweli kweli kule na mabeki wa timu ya Mtibwa Sugar. Sheikh Mweli sasa anakwenda kupiga faulo hiyo, goal kick ile. Makocha timu zote mbili wamesimama, wote wamesimama. Pasco Cheza kwa chini tena hapa nini?